Juma, Katibu Mkuu Kiongozi Dr. Moses Kusiluka, Waheshimiwa mawaziri mliopo, sioni hata mmoja ako bungeni, makatibu wakuu, ni wapo wakuu wa vyombo vya ulinzi na usalama, viongozi na watendaji wengine wa serikali, wajumbe wa tume ya kuangalia jinsi ya kuboresha taasisi za haki jinai pamoja na wajumbe wa secretariat kiongozwa na Mheshimiwa Jaji Mkuu mstaafu kaka yetu Mohamed Chande, lakini na makamu mwenyekiti kaka Sefue, mabibi na mabwana, Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Awali ya yote, nami niungane na wengine kumshukuru Mungu kutuwezesha kukutana hapa leo kwenye tukio hili muhimu sana la kuzindua tume hii ya kuangalia haki jinai. Nashukuru wote mliofika hapa kuunga mkono kwenye shughuli hii. Aidha, kipekee napenda niwapongeze wajumbe kiongozwa na mwenyekiti wenu na makamu mwenyekiti kwa kukubali uteuzi huu. Nawapongeza kukubali uteuzi na kuwa tayari kutekeleza majukumu mazito ya tume hii kwa manufaa ya taifa letu katika muktadha wa kulinda haki jinai nchini. Nadhani wote tutakubaliana kwamba katika kipindi cha miongo kadhaa mfumo wa haki jinai nchini umevurugika. Na umevurugika kwa sababu nadhani ya kupuuza, sio kutokuwa na mifumo ya maadili, hapana, ni kupuuza mifumo ya maadili. Kwa sababu katika kila taasisi zilizotajwa hapa, kila taasisi una mfumo wake wa maadili, lakini kuendana na ile mifumo ya maadili ndio imekuwa tatizo. Kwa nadhani kutokana na hayo na kupotea kwa haki za watu, hasa watu wasio uwezo wa mamlaka wala fedha, wamekuwa wakipoteza sana haki zao. Wamekuwa wakikumbwa na mambo ambayo hawakupaswa ya wakumbe, na wale ambao walikuwa wanafanya makosa wanaepushwa na makosa kwa sababu ya uwezo wao kihadhi, kifedha na mambo mengine. Kwa hiyo nimeona kwamba hebu tupitie mifumo yetu upya, tuangalie tumekosea wapi, tumefanya nini, tuboreshe wapi ili tuende tena vizuri. Sasa nimeamua pamoja na wenzangu kuunda tume hii na kuwachagua nyie, nikitambua kwamba kati yenu mmetoka kwenye taasisi hizo ambazo zinakwenda kuchunguzwa. Kwa mfano, taasisi ya kupambana na rushwa, Profesa Hosea, President wa Tanganyika Law Society, ulikuweko huko, ulikuwa mpaka na hadhi kubwa tu ndani ya Afrika, kwa nahisi utakwenda kutusaidia. Lakini kuna ma-IGP wawili ambao wametoka jeshi la polisi. Sasa somewhere kulikotetereka ndani ya jeshi la polisi mlikuweko humo. Ethics za huko mlizofundishwa nyinyi mnazijua. Mlitetereka wapi, tulikosea wapi, mtakwenda kutuonesha. AG, mwanasheria mkuu, kwenye mhimili wa mahakama pamoja na mwenyekiti, nyinyi mmetoka huko, mnayajua vizuri huko, mtakwenda kutuonesha kipi kiongezeke, kipi. Kwa upande wa mahakama tumejitahidi sana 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 sana, tumesogea. Kazi nzuri inafanywa. Tulikuwa tunazungumzia rushwa ya kukithiri ndani ya mahakama zetu, sasa hivi imepungua kutokana na hatua kadhaa zilizochukuliwa: mafunzo, uboreshaji wa kazi, vitendea kazi, mifumo. Kwa maana hiyo kufuata mfumo, hakuna jaji anaweza akachenga chenga au akafanya vyovyote vile. Lakini kuna kadhaa akina Yahya, Dr. Yahya pale, na nyinyi wote mnatokea kwenye mambo hayo. Secretariat tulichagua waandishi wazuri, waandishi wazuri ambao tunahisi mtakwenda kufollow yale yanayoonekana kule na mnaweza mkakaa mkaandika vizuri. Lakini nikisema hivyo, nimemsahau kakaangu Sefue.
Yeye ameshazunguka serikali hii yote, kwa hiyo anajua vizuri. Alikuwa mpaka katibu mkuu kiongozi, kwa alikuwa anajua vizuri yanayotokea ndani ya serikali, mtakwenda kutusaidia kwa. Lakini niseme kwamba mna uhuru wa kumuongeza mnayeweza, anaweza akawasaidia, mnayeona anaweza akawasaidia, mnaweza mkamwambia hebu njoo kwa wiki, njoo tusaidie hapa. Na muda ambao tuliupanga mwanzo kwa miezi 3, lakini kutokana na ukubwa wa kazi, kutokana na hadidu rejea mlivyozitizama, mkasema hapana, tunaomba miezi 4. Kwa hiyo nasi tumekubali miezi 4. Kwa mtafanya kuanzia kesho hadi 30 Mei, tutapata ripoti kamili au ya kwanza, inategemea muda utakavyokuwa. Kwa hiyo niwaombe sana na nataka niwashukuru kwamba mmekubali kazi hii, naomba mkaifanye kwa moyo mmoja. Twendeni tukaangalie mfumo wetu wa maadili, ethics za hizo taasisi zetu. Nilikuwa namsoma bwana mmoja anaitwa Peter Singer, anasema maadili ni vile ninavyojitizama mimi na haja zangu na matakwa yangu na najiweka pahali gani kwenye maadili. Lakini hapo hapo natakiwa kumtizama mwingine na haja zake na matakwa yake na hadhi yake na haki zake. Sasa tumekuwa zaidi tukijitizama sisi kuliko kutizama wengine, kwa sababu hata unapompokonya mtu haki yake ukampa mwingine, umeanza na kujitizama wewe kwanza, kwamba nikikubali kupokea hii pesa ni mimi na haja zangu na matakwa yangu, nitachepusha haki ya huyu nimpe huyu, lakini hujui ulichokifanya huko mbele kwamba ni kitu kikubwa sana. Kwa hiyo twendeni tukaangalie nini hasa kilichopo, kwa nini wanafanya hivyo, nini tuseme mahitaji au kitu gani? Je, swala la uzalendo liko wapi? Lipo halipo? So taasisi hizi zinapishana kwenye kasoro hizo ambazo tumezitaja. Tumesema twende tukaliangalie jeshi la polisi, ambalo mara nyingi kama utazungumza na watu 100 basi 70 watanyosha kidole kwa jeshi la polisi. Kama utazungumza na watu 100, 70 jeshi la polisi. Lakini kuna ofisi ya taifa ya mashtaka ambapo ni kiini kinachotengeneza hizo kesi zinazokwenda kwenye mlolongo mwingine wa kutafuta haki. Na kwenyewe kukoje, kuna nini, pana kasoro zipi, kumetokea nini? Sababu nakumbuka nyuma hapa kidogo ofisi ya taifa ya mashtaka, kulikuwa kuna ngoma kubwa kidogo inachezwa mpaka kukusanya fedha za wale wa pre-bargaining. Pesa zile za pre-bargaining nyingine zimeonekana, nyingine hazionekani. Ukitrace utambua kuna akaunti China sijui imepeleka pesa zipi. Tukatizameni haya yote. Ofisi ya Taifa ya Mashtaka, kuna nini hasa kilichoharibu hiyo ofisi? Taasisi ya kuzuia na kupambana na rushwa na yenyewe kuna nini humo ndani? Je, kweli watu wanazuia na kupambana na rushwa au saa nyingine wanaihamasisha rushwa? Huko ndani kuko kusafi kiasi gani? Twendeni tukatizameni. Sababu kubadilisha tu mkuu wa taasisi hakusaidii. Mkuu wa taasisi akiingia anakuta mizizi imeota pale ya miaka na miaka, na yeye bingi mpya, watamdanganya tu wafanye wanavyotaka. Lakini kumtoa mchukua rushwa na kumweka asiyechukua rushwa, hayo ndio mambo mengine yanayoendelea. Twendeni tukatizameni jeshi la magereza na kwenyewe tukakutizameni kukoje, kunataka improvement gani katika karne hii ya 21. Magereza zetu zikoje, zinatakiwa ziweje, mwendelezo wa magereza ukoje? Je, inafanywa kazi ya msingi, watu wamejishughulisha kwenye miradi zaidi? Twendeni tukatizameni huko. Mamlaka ya kudhibiti na kupambana na dawa za kulevya na kwenyewe very important, very very important. Tumekuwa na kesi kadhaa, vijana wetu hawa wanakwenda kumtegeshea mtu pap, alafu wanakwenda wanazunguka, wanaona kikundi cha watu hicho hapo, Tunakuja kukupekua. Pekua 1 2 3. Ana madawa kulevya mkuu, dawa za kulevya hizi hapa tumemkamata. Kumbe wamezitegesha wenyewe. Wanachepusha haki za watu. Wanatia hatiani watu wasiopaswa kutiwa hatiani. Twendeni tukawatizame. Mimi na nyinyi tunasimamia haki za watu na taasisi hizi, haki za watu. Hakuna kitu kibaya duniani kukichepusha kama haki ya mtu. Haki ya mtu. Kama wewe hutaki kunyang'anywa haki yako, kwa hiyo inabidi utengeneze system ambayo kwa kiasi kikubwa, hakuna nchi ambayo imefanya 100%, hapana, lakini kwa kiasi kikubwa angalau tunalinda haki za watu. Kwa twendeni tukaangalieni tumetetereka wapi, mapungufu gani, tufanye nini ili tuweze kulinda haki za watu. Katika utendaji wetu hapa kuna mambo kadhaa ya kutizama. Kwa mfano utendaji wa taasisi hizo kama nilivyosema, ikiwa masuala ya mafunzo na ajira. Je, hawa watu baada ya kuajiriwa wanapata training za mara kwa mara? Wanapata kusafishwa vichwa vyao? Refresher courses zipo? Au mtu kaajiriwa ndo anakwenda hivyo anapanda hivyo mpaka anakuwa huko, anajitrain mwenyewe huko mpaka anakuwa kwenye vyeo vikubwa. Lakini system zetu za ajira na zenyewe zikoje? Zikoje? Au upandishwaji wa vyeo na malalamiko kadhaa katika taasisi hizi. Wanaopaswa kupanda wanakaa, wasiopaswa kupanda wanapandishwa. Twendeni tukatizameni matumizi ya tehama na ubunifu. Tuko kiasi gani kwenye karne hii ya 21? Vyombo vyetu hivi vya kusimamia haki, inatakiwa akikamatwa mtu polisi, akitoa statement yake, hiyo statement isomeke mpaka kwa DPP aweze kuiaccess na isome. Polisi asipate muda wa kuibadilisha, lakini the way anavyoambiwa mtu toa statement yako ndivyo vyenyewe, au polisi anaweka ya kwake, anaandika ya kwake, kisha anawekewa kirungu, sign hapa, nakwambia sign hapa, ana sign, iwe ndiyo kasema, iwe ndiyo hakusema, ana sign, na hiyo ndio inayokwenda. Anatakiwa yule mtu akisema hapa, DPP kule ajue kasema kitu gani. Mifumo isomane, ndio tunaweza kulinda haki za watu. Lakini tukiwapa chansi watu kuweka mikono kama tunavyotoka huko nyuma, always hatutakwenda na haki za watu. Lakini fikra za kiutendaji na mahusiano kati ya taasisi hizo na raia. Raia wanazionaje hizi taasisi? Kwa mfano mimi mwenyewe ukiniambia kuingia mahakamani kama si kwa kazi, naogopa, naogopa tu. Naogopa tu lile jengo mahakama naliogopa. Au polisi naiogopa. Kwa sababu nikiingia polisi hata kama nina jambo kwenda kulishtaki mimi, nilikuwa naogopa huko nyuma. Niende polisi nikashtaki kwamba nimefikwa na hili, watanigeuzia. Siendi. Au niambie sijui fulani ana kesi nenda mahakamani, siendi. Hata kama kesi sio yangu, siendi. Naogopa tu lile jengo. Kwa hiyo wangapi wanaogopa hayo majengo? Badala ya kuona kwamba ni maeneo ya kusaidiwa kupata haki zao, watu tunaogopa ku approach hayo maeneo. Kwa hiyo tukayatizameni. Dr. Yahya, naona unanitizama. Ulishapita kote huku unayajua ninayoyasema. Kwa hiyo twendeni tukatizameni kuna nini huko. Hadidu za rejea zimebainishwa, lakini wakati tunaziunda inawezekana hatukuwa na upeo mpana. Nendeni kafanyeni mengine yote mnayohisi lazima muyafanye. Nendeni kafanyeni. Kipindi cha miezi 4 sio kipindi kidogo, nadhani kwa weledi na maarifa na ujuzi wenu mnaweza mkakitumia vizuri. Kama kuna sheria zinabidi zibadilishwe, tuambieni. Tuambieni kwamba hapa kuna sheria 1, 2, 3 kwa wakati tulionao inabidi zibadilike. Tuambieni, fanyeni mapendekezo, tuleteeni serikalini na tuone jinsi tutakavyoweza kufanya. Mimi nimedhani ni kupitia tu mifumo hii ya kuwa na tume hizi ndipo tunaweza tukaenda haraka haraka. Kwa sababu tungewaambia wenyewe wenye hivi vyombo, hebu kaeni leteni mabadiliko, mnaonaje, mtajibadilishaje? Hawawezi. Mtu hawezi kujibadilisha mwenyewe kwa sababu mtu hajioni mwenyewe.
Aliye nje ndio anamuona anavyofanya. Mtu neutral ambaye anakwenda hana maslahi na hapo pahali ndio anaweza kufanya kazi kwa uhakika, tukapata maono ya uhakika au maoni ya uhakika, nini kifanyike, nini kirekebishwe. Kwa ni imani yangu kwamba timu hii tulioichagua inaweza iende ikafanye vizuri. Nataka niwaambie kwamba na wale wanaonisikiliza kwamba huu sasa utakuwa ndio mwendo wetu. Kwenye tatizo popote tutaunda vijitimu hivi. Wataalamu tunao wengi, wamestaafu. Hata ukitizama hapo wengi wamestaafu, lakini wataalamu ambao tunaweza kuwatumia kujenga tena taifa letu. Kwa tutakuwa tunaunda timu hizi. Kwa nanong'ona na katibu mkuu kiongozi, ambia leo tunazindua hii, baada ya wiki 2-3 zijazo tuzindue tume itakayokwenda kuangalia sekta yetu ya mambo ya nje ikoje, inafanya vipi, tumetetereka wapi, wakati huu tulionao sekta yetu ya mambo ya nje iweje, watu wetu je, are they qualified kuitwa mabalozi? Lakini je, wanafanya kazi ya ubalozi? Mambo mengi wakaangalie. Tutakuja na wenyewe kuwazindua kama tulivyowazindua nyinyi. Kwa hiyo tutakuwa na vijitumetume kadhaa ambavyo nahisi ndivyo vitakwenda kufanya hakika na kwa haraka, tupate taarifa twende tukazifanyie kazi. Lakini kuna moja kwamba tume hizi zimeshaundwa nyingi, wala sio system mpya ndani ya serikali hii. Lakini tume ikimaliza ndio imemaliza na mambo hayafanyiwi kazi. Na ndio maana nikasema tume hii mje na proposal. Mnapohisi sheria ibadilishwe, njoni na phrasing kabisa ya kile kifungu. Kifungu hiki kinasomeka hivi, lakini kwa wakati tulionao na mambo yalivyo kingesomeka hivi. Mkituletea hivyo inakuwa rahisi sisi kuambizana sasa tume imependekeza hivi, tizameni, badilisheni. Tunakwenda haraka haraka kuliko tume imefanya tunaletewa booklets hivi za peji 640. Sasa mtu anayekabidhiwa aanze kulisoma, we ingie kichwani. Sasa hivi walifanya nani na nani? Hebu waiteni waje watupe summary, wafanye presentation. Hivi walikusudia nini hasa ili tabu lote? Hiyo isiwe. Njoni na proposal kila pale mnapoona pabadilike. Kila pale mnapoona pabadilike, njoni na proposal. Kwa hiyo baada ya kusema hayo, niwashukuru tena tena sana kwa kukubali kazi hii. Si kazi nyepesi, ni kazi nzito. Miezi 4 mtaacha yenu, mtashughulika na kazi hii. Kwa hiyo niwashukuru kwa kukubali, niwatakie kila laheri na niwahakikishie kwamba serikali iko tayari kuwasaidia pale popote ambapo mtakwenda mmekwama, njoni, Katibu Mkuu Kiongozi atawasaidia ili mkwamuke, mfanye kazi yenu kwa vizuri. Lakini niombe vyombo vya ulinzi na usalama, taasisi zinazokwenda kukaguliwa, mtoe ushirikiano wa kutosha, ili tume iweze kufanya kazi yao. Baada ya kusema hayo, niwashukuru tena na niseme kwamba tume imezinduliwa. Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Haya, twendeni tukafanye kazi. Asanteni sana. Katibu Mkuu Kiongozi upo? Asante, karibu sana. Asante. Kwa hiyo karibuni, twendeni tukachape kazi. Nilikuwa nasema mawaziri natazama kule, kumbe wamekaa kushoto leo. Ndio shida ya kuwekwa kushoto, sikuwaona. Mimi nasema mawaziri nikapiga jicho, sioni hata mmoja. Kumbe mko huku. Poleni sana. Najua, natambua uwepo wenu. Asante sana.
Tafadhali. Asante sana Mheshimiwa Rais wa
Kwa elimu hizi na mengine mengi, usisahau kutembelea katika kurasa zetu za Facebook, Twitter, Instagram pamoja na YouTube channel. Wakili TV, kitovu cha sheria.